Mkurugenzi, mwenyekiti, wasemaji, mnaweza mkapita hapa kwa ajili ya kwenda kukata utepe
Wananchi sio kinyonge,
na pamoja na viongozi wa tawi hili. Tawi hili Bwana Godi linazinduliwa kwa utofauti na matawi yote ambayo sisi tumewahi kwenda.
ndio
Kuna utofauti utauona hapa.
tupo tofauti leo.
1, 2, 3. Daima mbele.
Nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Yes, niko na shabiki mwingine wa Simba Sports Club, lakini yeye amewapokea Young Africans, au sio bana? Umewapokea Young Africans. Sasa imekuwaje kwanza?
Young Africa ni wateja wangu toka siku nyingi. Mimi kama mkurugenzi wa Manyara kwa kweli ni wateja wangu wa siku nyingi na wana vibe kwa upande wa Manyara Annex huku. Nawasifia kwa jambo ambalo umelifanya, na nakiri mwenyewe kwamba uongozi jana walivyokuja wakati wanafungua wanakiri kwamba huu ni ufunguzi pekee uliofanyika Tanzania wa maana sana.
Hapa ni eneo lako na wewe ni shabiki wa Simba na umewaruhusu wafungue tawi hapa.
Ndio. Na mimi ni mshabiki wa Simba vizuri kabisa, kindakindaki kabisa.
Imekuwaje? Ni kutoka
Wameomba kwa sababu hapa mara nyingi wao ni washabiki kindakindaki hapa kwenye eneo langu ile. Kwa hiyo walivyoomba waliingiza wazo lao hapa, meneja wangu akanifuata, nikaona ni swala bora mimi kama mtu wa biashara.
Okay, wewe kama mfanyabiashara kuja kwa Young Africans hapa Babati, nini ambacho umekiongeza?
Ndio. Kwa kweli kibiashara iko vizuri, imekaa vizuri sana. Nafikiri wamejiorganize vizuri na ndio maana tumeona kutoka juzi kuna vibe. Kwa kweli ni iko vizuri, wamefanya vizuri sana kuliko ndugu zangu wana Simba walipokuja awali kidogo walikuwa na shida kidogo, hawajachangamka kama hawa jamaa wamechangamka sana, labda kwa vile wana siku nyingi au imekwenda moja kwa moja na Pasaka, labda tuseme hivyo.
Hongera sana. Bila shaka kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka
Kiukweli mimi kiroho safi, biashara ni nzuri, napenda wana Yanga, lakini mimi ni Simba kindakindaki.
kwa sababu wanakusupport kwenye.
Wa support kibiashara, kwa hivyo tunategemeana.
Kuna tawi la Simba mahali hapa au la Yanga tu litasalia?
La Simba lingine, kwa kweli sijafikiria hilo, japokuwa ni wazo zuri. Wakija tunaweza tukafanya lolote.
Shukrani sana.
Asante.